Diamond ndio tayari ni baba, lakini huo baba hauenjoy kwa sababu hakai. Unajua yani baba, ili uwe complete baba unatakiwa uweze kuprovide. Unaamka asubuhi, unaacha hela mezani, unaamka asubuhi unahakikisha watoto wako, sijui wewe ndio unalipa ada. Lakini sasa Diamond yule Zari analipa ada kule, yeye anajua, ana taarifa. Haya, Misa analipa ada mwenyewe, ana taarifa. Tanasha huko ndo yuko busy na mtoto wake huko mwenyewe, hana taarifa yoyote. Kwa hiyo yeye yuko busy na mama yake, hana stress ya aina yoyote. Kama huna stress za watoto, basi ujue babe kucomplete kuwa baba bado. Eti Keri, unaweza kukaa na mtu anachepuka? Jamani, ukihitaji mtu wa namna ya kuchepuka, kuna wanaume ambao wachepuki. Ukihitaji mtu wa namna ambaye anachepuka, wewe mwenyewe ndo unaingia, kwa sababu watu wote tunawajua. Mwanaume ambaye ana pesa zake, ana hela, yuko complete kila kitu, huwezi kumpangia chochote. Huyu atachepuka kwa lolote, tena akiwa na hela zake. Mwanaume ambaye ni star maarufu, unataka kuingia kwa star maarufu, tegemea kuchepuka 100% binti. Kwa hiyo unavyoingia tu uwe unajielewa, una akili zako timamu, usitake kwanza kututilisha huruma hapa. Kwa mimi naamini Zuchu yuko pale, anajua anachokifanya na anamjua mume wake vizuri. Eti bwana Watuntu, eti kuchepuka sawa, lakini kufichwa. Jamani, kwani Zuchu na Diamond wanafichana? Ha, jamani, wanafichana vipi wakati alisha posti kabisa huyu na akamwambia mama yake kwamba mimi sema ule utambulisho wa Instagram, mama mzazi unaambia Instagram. Sema usije nikaja nikaongea na yale mengine. Afichwi jamani, mbona iko official jamani? Kuna mtu asijua Diamond yuko na Zuchu? Sema Diamond sasa hivi hataki mambo yale ya kizamani zamani kwa sababu anao wanawake wengi, atapata lawama jamani. Watesi na nyie mjiongeze. Mtesi nimepata mzigo. Thank you Feti jamani. Mtesi kanunua mzigo hapa tukiwa live na kaupata mzigo wake. Thank you Feti. Sisi deliver ni uhakika 100%. Ukihitaji chochote niambie, ninakutumia kwa uhakika popote pale Tanzania mpaka Zanzibar tunavuka. Malu anafanya mamaze mtua yake. Haya, chagua umbea tajiri yangu Feti. Tajiri yangu Feti ndo baba wa kambo wa Lola. Yes. Mtesi, soma text yangu jamani. Niambie Tula. Nisingomaza mtaraji jamani, watu washambatize eti Zuchu singomaza mtarajiwa hapa. Sema mimi najua Zuchu atakuwa analijua hilo kwa sababu gani? Mbona kabla yake kuna basigobaza wengine wako hapo hapo. Kwa hiyo hatujui bwana. Mwanaume akishakuwa na hela hiyo, hela za kupita kiasi nayo ni changamoto. Kwa hiyo ukimpata mwanaume wako ana hela zako za kukutosha kulea familia, shukuru Mungu. Nataka umbea Dori na Judith wanagombania nini? Doli Resti. Feti, Doli Resti unamaliza nini? Jessica na Vunja Bei. Mbona tushaongea umbea wa Jessica na Vunja Bei jamani? Eti Keri unajua kujamulia mambo. Baba Angela na Mwanya, yes, hiyo sio tutaiongelea. Mose Yobo si amehojiwa Wasafi. Amesema ati Kuki akiwa kwangu anapendeza zaidi. Amna bwana, hata mtoto akiwa kwa mamake anapendeza. Hiyo tu ni maneno tu yamemtoka. Nadhani alikuwa alenge kusema hivyo, sema ndo basi tu itachukuliwa kama ni trendi. Ndio Dolly Rest. Sasa Dolly Rest mbona ni umbea wa zamani huo Feti jamani? Kwani wanagombana tena? Ni umbea wa zamani. Ngoja nikupe hivyo hivyo kwa sababu wewe ndo tajiri yangu. Na yule ana akili sawa na mke wake. Acheni tena. TY do. Baba Angela kafanya nini? Baba Angela kavunja kioo cha gari cha Mr. Mwanya, crown ya Mr. Mwanya, kioo cha mbele kilivyo gharama. Yes, Mr. Ngoja nikwambie hiyo story ya Dolly Rest ilikuwaje, labda ulikuwa umeijua, afu enda labda Dolly Rest shoga yako nataka ujue. Iko hivi. Dolly Rest na Judith waligombana kwenye kipindi. Alianza kwenda Judith akasema hamjui Dolly Rest ndo nani, yule mfupi mfupi mweupe. Hapo ndo ilianza beef lao. Lakini Dolly Rest aliipokea vizuri.
Hakuipokea kwa paniki, yani sio mtu wa kupaniki unaanza kutukana hey, kimya kimya alipokea. Alivyolipokea, Watanzania walianza kumwataki Judith, wakamwambia yeye, dada, mna madharau, ndio hata kama we ni mzuri, lakini huwezi kumdharau mtu mwenzako kamuita mfupi mweusi, mfupi mweupe, kwani ufupi ni dhambi jamani? Yeye ndo amejiumba hivyo. Maneno alikuwa watu, comment zilikuwa za watu wakawa wanamchukia Judith, nikasema Judith kazi anacho, lakini behind the scene watu wamjui, lile bifu limepikwa, limeandaliwa, limesetiwa kwamba wewe nenda kaojiwe 1 2 3, utaongea 1 2 3 4. Ukimaliza ataojiwa tena Doli atajibu 1 2 3 4 kutokana na techi iliyoko. Walikuwa wanaikiwa kabisa mpaka pambano la ngumi kupigana, lakini halijafanyika kwa sababu nadhani sijui tajiri naye alifikiria nini. Nataka ile stendi ya vyombo niliona umeposti. Karipi, yes ipo karibu. Inakuja wapi? Inakuja wapi? Zipo, inaitwa kitchen rack ya vyombo. Ipo, iko hapa tena, nimeifunga sample hii hapa. Ipo hii hapa. Mwenye kitambi jamani, tena mwenye kitambi. Kwa hiyo Feti, lile bifu lilipikwa. Wale ni watu ambao wanafanya kazi sehemu moja na wanakutana kila siku na wanarekodi video na wanaondoka. Kwa hiyo kulikuwa hakuna bifu la kweli. Usikae akili mwako kuna watu wanagombana mtandaoni. Bifu la kweli lililopo sasa hivi ni Masha na Mapozi. Kwa hiyo bifu la hiyo stand bei gani? Hii stand nimetangaza kwa haya kwa 55,000 na hii ofa iko mwishoni jamani. Baada ya hapo hii stendi unaipata kwa shilingi 70,000. Yaani baada ya leo hii stendi utaipata kwa shilingi 70,000 kwa sababu huipati kokote chini ya shilingi 100,000. Yaani angalia maduka yote yanauza vyombo alafu angalia hii stendi wanakuuzia bei gani. Kwa hiyo baada ya leo huipati kwa shilingi 55,000 tena. Hiyo ni ofa nimeitangaza kwa muda mrefu, kama utaimisi ukija kuitaka tena hii ni kwa shilingi 70,000. Mwisho kabisa 65. Ni kweli Zuchu kakutwa na tunguri wapi tena hizo? Hiyo story kakupa nani?